Hatuna lingine isipokuwa kumuinua na kusema ni mwaminifu. Asubuhi ya leo nimesema naitwa Elizabeth kwa sababu ya wenye hawanijui, lakini wengi wenu najua mnanijua. Nilikuwa mahali hapa nikihudumu tagia tulipokuja Kiserian in 204 na tumeweza kuhudumu mahali hapa. Na ndiposa siku ya leo nikasema nije nikamshukuru huyu Mungu. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru mwinjilisti wenu kwa sababu amekuwa akinifuata, hakuniachilia. Au ananiuliza, Elizabeth, Bwana bado unahudumu? No uratumikira Ngai. Ninamwambia ya kwamba sitaacha mpaka nitakapotoka katika ulimwengu. Na ninajua nikitoka katika huu ulimwengu nikiwa nimeshika huu ushuhuda, hata mbinguni najua nitazidi kumtukuza. Bwana asifiwe. Nataka kusema ya kwamba nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Huwa namfanya rafiki tegemeo na tumaini, na nikasema ya kwamba sitawahi muacha. Una mambo mengi huja kwa maisha ya binadamu na unajihisi ya kwamba ni kama utaacha, lakini nilikiri na moyo wangu na nikaweka hii kama nadhiri mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba sitaacha hata nitakapotoka katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mnamtukuza huyu Mungu na muinua. Hata mahali nilienda, nilienda kueneza hii nuru. Nimefurahia kwa huo wimbo tumeweza kuiwimba wa kusema ya kwamba wengine watakombolewa aje kama sisi tunaogopa. Na mimi nikasema sitaogopa, nitamtumikia huyu Mungu hata mwisho wa dahari. Nataka tuombe ili tuingie katika neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako adhuhuri ya leo, tumenyenyekea miguuni pako. Twaomba ya kwamba ukanene nasi. Nena na mioyo yetu, kwa sababu tumekusanyika mahali hapa si kwa jambo lingine lolote, lakini tumekuja ili tukasikie unavyotaka tuelewe. Bwana uishie milele, kila wakati neno linapoendelea, yule muovu hata yeye ako na kazi yake, lakini tunataka kuisabaratisha katika madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho Mtakatifu ukachukue usukani sasa na uliweze kunenea mioyo yetu. Kuna wenye wamekuja wakiwa wamedhoofika, wamekuja wakiwa chini sana mpaka wanajiuliza wataenda wapi, wafanye nini. Lakini asubuhi ya leo najua ya kwamba utawanong'onezea. Wengine wamekuja na shukrani mioyoni mwao wakisema ya kwamba umewatoa mbali na mahali umewafikisha, wameona mkono wako, wakaona ni vyema waje wakushukuru, e Mwenyezi Mungu, na pia watake kusikia tena na tena, kwa sababu neno lako ni tamu. Sisi wote Bwana unatujua, twajiweka miguuni pako ili ukatunenee, ili ukatulishe, ili ukatuonekanie. Na tutakapotoka mahali hapa tutasema tumekuona. Mimi nitabaki nimesimama, watu wako wameketi ili wakasikize neno lako. Naomba ya kwamba Roho Mtakatifu ukaingie ndani yangu, nisikayanene yaliyo yangu kama mtu, lakini ni nene yako yaliyo ya juu sana. Kuja ushughulikie mioyo yetu, twakuomba. Hiyo nafasi Bwana tutakuwa tukimega mkate wako. Ongea nasi mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Nilipokuwa nikifikiri kuja hapa, sikuwa najua mko na Pentecostal Week. Lakini tulipoongea na dada Lea, hata yeye hajawahi niacha, na wengine wengi hapa hawajawahi niacha. Elda Wagura hata amewahi nifuata mpaka huko, anajua kwenye tunakaa, tunashukuru. Na Lea alipokuwa akiniambia, alinielezea hii ni Pentecostal Week. Na wakati tunajiuliza what is Pentecostal Week, nilikuwa nataka kufafanua ama nifafanuliwe tunapoongea kuhusu restoring the Pentecostal fire. Ambia mwenzako restoring Pentecostal fire. Na kama tuta restore the Pentecostal fire, ni vizuri kwanza kuelewa what are we talking about.
Pentecostal means it is when Jesus Christ resurrected. Hizo siku zilibaki, ziliweza kuonekana mpaka wakati Roho Mtakatifu aliweza kuteremka. So it is the 50th day since the resurrection of Jesus Christ. So wakati Yesu aliresurrect, aliweza kuenda. Na alipoenda aliwaambia wanafunzi wake, mgoje mahali hapa, msitoke mahali hapa, kwa sababu nitatuma msaidizi wenu. Kama siku ya leo tumekusanyika mahali hapa tulivyo kwa sababu tunahitaji msaidizi. Nataka tuhubiri pamoja, ambia mwenzako tunahitaji msaidizi. Mtu hawezi kaa bila msaidizi. Hata sisi tunaona wakati shamba la Edeni, wakati yule Adamu aliweza kutengenezwa, akakaa mahali pale, na Mungu alikuwa rafiki sana. Alikuwa anakuja kumtembelea na anampata. Alikuwa na kila kitu chenye Mungu aliumba akaona kiko sawa. Lakini ikafika mahali alipokuwa anakuja kumtembelea, anapata ni edhikirete. Na akaona ni vizuri aumbe msaidizi. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo tunafuata sisi, kuna mme na mke katika boma zetu. Kwa hivyo msaidizi ni mtu wa maana sana kwa maisha ya binadamu. Bwana asifiwe. Na kama sisi kanisa, kama tulivyo siku ya leo, tunahitaji huyu msaidizi aliyopeanwa na Mungu mwenyewe. Wakati Yesu alienda, alisema mubaki hapa kwa sababu mnahitaji msaidizi. Ambia mwenzako unahitaji msaidizi. Na neno lile linawaongoza katika kanisa hili, kwa sababu kila kanisa huwa na lile neno linawaongoza. Nashukuru Mungu kwa sababu hili neno ndilo linatuongoza katika Women's Guild. Na hili neno ni Colossians 2:7, ya kwamba we are rooted in the Lord Jesus Christ. Number 2, we are rebuilt in a good foundation of Jesus Christ. And number 3, we have the faith. We keep the faith until the end of time. Bwana asifiwe. Hili ni neno lililo na nguvu, lakini haya hayatawezekana kama hatuna Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na sasa kwa sababu tumeishi, ni vizuri tujue ya kwamba we need to go back to the holiness and the empowerment of the Lord Jesus Christ. And through this will be done by the Holy Spirit. We need to go back. We need to go back to where we started. Because when the Holy Spirit came, the disciples were filled by the Spirit and they felt another energy. They felt energized and they knew this is the time to proclaim the gospel. Even us, we need to go back to that point of holiness. We need to be empowered once more so that we can be able to serve God. Bwana asifiwe. We need to go beyond religion so that we can be filled by the Holy Spirit. Kitambo tulipokuwa wana youth, tulikuwa tunaambiwa kanisa la PCEA haina roho. Na ni kweli tulipokuwa tunakaa hivi tulikuwa tunaona ukijaribu kuinuka tu hivi unaambiwa rudi chini. Na ilikuwa namna hivyo wakati huo. Lakini Mungu ameweza kutukuza. Tumekuwa kutoka hatua moja mpaka ingine. Kwa hivyo sisi hatujafungwa na dini kama wengine wanavyofungwa. Sisi tumesema ya kwamba tutakuwa na the Holy Spirit in us so that we be able to serve God and serve him well. Bwana asifiwe. So it is our desire. We need to serve God. And this one can only be done if we have the Holy Spirit with us. Tunaweza kuwa tunaanza vizuri sana na tunamjua Mungu Lakini inafika mahali huu moto unakaa kuzimia. Ni vizuri kujiuliza, nilianza na roho, kwa nini sasa namalizia na mwili? Ni nini hicho kilitendeka? Ni nini hicho nilichokifanya kikanifanya ule moto nilikuwa nao mwanzo, ule tulipewa wakati mtu aliokoka, ulisikia ya kwamba sasa mimi nitahudumu, lakini ikafika mahali huo moto ukaweza kuisha. Uliisha kwa nini? Uliza mwenzako, moto uliisha kwa nini? Mwalirie kahora, mwaki wathirire niki? Najua hawezi kukujibu, lakini yeye anajua moto ilipotelea wapi. Lakini tumekuja siku ya leo ili tukaurudishe huo moto, tuwe watu wenye wanaonekana ya kwamba kunao moto ulio ndani yao. Bwana asifiwe. Iyo na roho ni arauga ni kaba uhiuhe kana uhore, ndugaikare hau gatagatĩ-inĩ. Sisi siku ya leo tutakapokuwa tukitoka mahali hapa, the Pentecostal week, tutaamua rohoni mwetu ya kwamba tutamtumikia huyu Mungu tukiwa na Roho Mtakatifu. You cannot serve God if you don't have the fire of the Holy Spirit. Itakuwa gumu sana, kwa sababu utakuwa ukipiga hatua moja mbele, unarudi mbili nyuma, because you don't have the power. We need the Holy Spirit. Hata tunakumbuka wakati wana wa Israeli walipokuwa wameenda na Musa pale mlimani. Tunajua katika mlima, that is Exodus 19 and verse 18, Biblia yasema mlima Sinai ulikuwa umefunikwa na moshi kwa sababu Bwana alishuka juu yake katika moto. Hatuwezi tuka experience God's love, hatuwezi tukapata hii nguvu ndani yetu kama hakuna moto. Kunahitajika moto ndani yetu. Kama vile Wanaisraeli walipoenda na Musa, kukawa na moto katika mlima. Huu ndio mlima wetu siku ya leo. Na tunaomba Roho Mtakatifu akashuke mahali hapa ili hiyo moshi ikajae mahali hapa kuonyeshana ya kwamba nguvu zake Mwenyezi Mungu ziko pamoja nasi. Na kwa sababu Bwana alishuka juu yake katika moto, moshi ulipanda kama moshi ya tunulu na mlima ukatetemeka. Bwana asifiwe. Mlima huu wa Kiserian utaweza kutetemeka wakati tutaruhusu Roho Mtakatifu akatue juu yetu. Hivyo ndivyo tutaona mwelekeo. Hivyo ndivyo tutaweza kumtukuza Mungu. Hivyo ndivyo tutaweza kufanya maendeleo na pia boma zetu zitaweza kusimama. Huu moto tunauhitaji. Bwana asifiwe. Na kama vile tulivyosema, nitaenda nikichanganya the two readings. In the Acts 2:3 zinasema ya kwamba zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao. Nataka kuongea kuhusu huo moto in the Old Testament and in the New Testament, because these two testaments, they are inclusive for our faith. Ilisemekana katika mlima Mungu akija kuhudumia Wanaisraeli lazima kungepatikana moto. Na wakati Yesu alipoenda akawaambia ni mgojee msaidizi, kuliweza kutokea moto. Kwa hivyo yule mtu husema wana PCEA hakuna moto, wana PCEA hakuna hiyo mambo mnatuletea. Hebu ruhusu watu wamtukuze Mungu katika huu moto. Bwana asifiwe. Nyakati zile zimeisha, wakati ni sasa wa kumtumikia Mungu. Lakini unapata wakati mwingine wengine wanaenda juu, lakini wengine wafanya nini? Wanaenda chini. Jiulize, kwa nini unaenda chini? Na kwa nini unazuia wengine waende juu?
Ni vizuri uruhusu wanaotoka chini waende juu, kwa sababu wakati uko chini watakupigania kwa magoti, watakulilia, watalia katika msalaba, ili na wewe ukafanya nini? Ukainuke. Lakini hebu jiulize, wona wahũra ũcio ũrambata rĩ, were ũkanyitĩrĩrwo moko nũ? Bwana asifiwe. Ebu wenye wanainuka tuwashikilie mikono ili vita ikaweze kupiganwa, ili vita tuweze tukaishinda. Wakati mwingine unajisikia umechoka kweli, na ni kawaida ya binadamu. Hata tunaona Elijah alichoka, akaona ya kwamba amefanya kazi mingi, amepiga the bad people na ameua watu wengi, lakini ikafika mahali akaona hataendelea tena. It is normal to grow tired. It is normal sometimes to be down. But when you are down, who is lifting you up? Tuweze kushikana pamoja. Tuweze kwenda pamoja. As we are going to get rooted in the word of God, lazima twende pamoja. Ambia mwenzako, tutaenda na wewe. Ni vizuri kujiuliza, is the fire of your altar burning? Is the fire of your altar burning? I will talk about the two altars. One, the altar of your heart. Number two, the altar where we are today. As I ask this question, you should look at yourself, I should look at myself, and also the altar that we usually come every Sunday to give our sacrifice and our thanksgiving and our petition to God. Ujiulize, is my fire in the altar burning? If not, it should. Our fire should always be burning. Lakini ni vizuri kujua moto unaweza kuwa destructive na moto unaweza produce energy. Wewe ndiye utajiuliza, hii moto ninayo inaleta manufaa katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, ama inaleta chukizo, inaleta kuharibu, inaleta kumaliza? Huu moto ninao kama Elizabeth, huo moto ulio nao kama wewe ni moto wa aina gani? Kuna watu wengi wako na vipawa. We are given the gifts of the Holy Spirit. Lakini nataka kukuambia siku ya leo, kama hutakuwa na moto, hutaweza kutumikia Bwana ipasavyo. Ni vizuri uwe na moto wa Roho Mtakatifu ili hizi vipawa tunazopewa ziweze kutumika katika nyumba yake Bwana na zilete usaidizi kwa wengine. Wengine watapona namna gani kama wewe huna moto wa kuweza kupeleka Injili? Bwana asifiwe. Lakini swali ni je, wewe huwa unatumia moto gani? Because we know there are strange fires. There are strange fires even in the house of God. Swali ni uliza mwenzako ili asilale. Wewe unatumia moto gani? Kuna watu unaweza pata wamekuja katika madhabahu haya. Praise and worship, wanamtukuza Mungu, wanalukaluka. Lakini ile roho iko ndani yao, wanajua si roho yake Mungu. Bwana asifiwe. Ni roho gani unayomtumikia Bwana nayo? Wengine wameenda kutafuta nguvu, hata tumeona katika runinga. Mtu anataka kuangusha, hata anaweza kukusukuma ili uanguke, ionekane ya kwamba uko na roho. Mwingine unapata anaendea maji katika bahari, anaendea miungu mingine, akuje katika madhabahu yake Mwenyezi Mungu akaonyeshane ako na nguvu, ati ako na moto, lakini anajua ya kwamba huo moto Si moto wake Roho Mtakatifu. Na ole wangu, ole wako kama wewe unatumia mioto mingine, kwa sababu wakati wake wa hukumu uko karibu. Na itakuwa siku gumu sana kwa sababu ya arĩa wanahĩtithia. Arĩa wanahĩtithia njĩra, hukumu ĩyo ĩgakorwo ĩ nene ona ndũkahota gwĩtĩria. Ngai witũ atuiguĩre tha. Tunajua watu hutafuta moto. Hata katika Biblia in Leviticus 10:1-2. Nadabu na Abihu wana wa Aroni waliweza kuitisha moto na wakasema watataka sasa waite moto ili waweze kuteketeza. Naye Mwenyezi Mungu, because he's a jealous God, aliweza kuwafunika na moto wake, wote wakateketezwa wakafa. Ole wangu, ole wako unapotumia moto unaojua si moto wa Roho Mtakatifu. Tuamue siku ya leo, sisi hatutataka kuonekana tunajua huyu Mungu sana. Hatutataka kujulikana tunajua huyu Mungu sana kutokana na mioto mingine, lakini tungetaka tujulikane tunamjua Mungu kwa sababu ya ule moto tuliobeba ndani yetu. Bwana asifiwe. Isaiah 50 and verse 11 inasema, lakini sasa nyinyi nyote mnaowasha mioto na kupeana mingine iwakayo ninyi kwa ninyi, nendeni tembeeni katika nuru ya moto wenu. Thiĩi na mbere gwakania, gũthiĩ gwĩka ta ũrĩa mwĩkaga na mwaki wanyu. Hili ndilo mtakalopolipokea kutoka kwa mkono wangu, mtalala chini kwa mateso makali. Hilo ni neno la Mungu. Si vizuri kucheza na madhabahu. Si vizuri kucheza na madhabahu iliyo wewe, kwa sababu tulisema madhabahu ya kwanza ni mimi na wewe. Hapa ndipo Roho Mtakatifu hutua, ili hiyo inaenea inakuja katika kanisa lake. Hili tunaliita kanisa kwa sababu sisi huja hapa. Kama hatukujangi siku ya Sunday hapa, kama hatuletangi sacrifices, kama hatuletangi thanksgiving, kama hatukujagi kusikia neno hapa, haiwezi kuwa kanisa. Kwa hivyo sisi ndio kanisa. Niĩ nawe nĩ ithuĩ kanitha. Mwathani arogocwo. Koguo mwaki ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ ũkorwo nĩ mwaki ũrĩa umanĩte na Ngai. Na nigetha tweka maũndũ tutakuwa tukiyafanya tukiwa na nguvu, naye Mungu anatukuka ndani yetu. Hatutaki tupate haya mateso yanayosemwa katika Isaia. Mungu atusaidie siku ya leo tukatubu, tukaenende na njia zake zinazomfurahisha. Wakati tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu, we can speak healing in people's life. Watu wanaweza wakapona. Tunaweza toa mapepo. Unaweza pata mtu ako na mapepo, umwambie katika jina lake Yesu Kristo, ondoka ndani ya huyu mtumishi, na ikaondoke. Lakini kama huna moto, unapata wengine wanapigwa. Ile roho inatabua. Wewe huna Roho Mtakatifu, wewe ni kujifanya. Kwa hivyo ukienda kujaribu kuyatoa, yanakutonga wewe, inakwambia kwanza enda katika zile njia za haki. Bwana asifiwe. Reke tumenye tukiingata ngoma no nginya tukorwo na roho ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Huyu Roho Mtakatifu ama moto iliyo sawa, it is able to cancel all the other fires.
Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, mtu akukujie na roho kinyume na hiyo, utaweza kuisabaratisha kwa sababu ulio nayo iko na nguvu kuliko iliyo ndani yake. Bwana asifiwe. In our preaching, in our singing, in our leadership, even in the church community, and also our homes, we need the Holy Spirit, the fire of the Holy Spirit. You don't struggle when you have the Holy Spirit. In leadership, it becomes very easy because the Lord will give you knowledge and wisdom on how to lead people. You don't have to fight. There is a man who said you don't have to fight to be a man. So you don't have to fight in the house of God to show your leadership qualities, for people to recognize you, for people to follow you. No, you just require the Holy Spirit. That fire will fight for you. Bwana asifiwe. The favor of the Lord will be upon you. Favor, kibali, gwĩtĩkĩrĩka gũrĩkoragwo igũrũ rĩaku o kũrĩa wagera ũgakorwo ũrĩ mwĩtĩkĩrĩku kwa sababu uko na moto wa Roho Mtakatifu. Mĩciĩ itũ ndũreke kuonekane roho ĩra ũcio ũngĩ ũi gwaku rĩ, ndũreke kuonekane roho. Tunakuja katika nyumba yake Mungu tukiwa wasafi, nguo zetu ziko sawa, nyuso zetu zina metameta, lakini kwa maboma kumejaa chukizo, kumejaa huzuni. Unafika kwa mlango, wengine wanaweza kuja kutoa ushuhuda waseme Ngai niĩ nyonaga mamutumia ũrĩa wakwa rĩu ta ũrĩa Chege arakĩnyona haha, akauga no ngĩmuona akoragwo ahana ngoma rĩrĩa gwake. Ole wetu, tuwe na Roho Mtakatifu, tuwe na huo moto hata katika boma zetu, na huduma itakuwa rahisi tunapokuja hapa wakati tumeanza kwa maboma zetu. Wakati shida zimetokea, wakati matatizo imetokea, kwa sababu hii maisha ni milima na mabonde, huwa tunafanya nini? Tunaweka Mungu wetu kando kwanza, unasema nitumie moto ingine, lakini ni ombi langu tukatumie moto wake Mwenyezi Mungu. Let people have testimonies. Waseme ya kwamba so and so ameokoka, so and so anatumikia yule Mungu aliye hai. Lakini ni ushuhuda gani tunapata? Unaweza enda mahali usikize watu wakiongea kuhusu mtu, unashangaa wanaongea kuhusu nani? Kwa sababu we vile unamjua na vile wanasema ni totally different. Let people have a testimony over your life. Sikuwa najua wenye tumekuja na wao watasema walipelekewa kitu kizuri. Sikujua, lakini that is a testimony. I thank God. Kwa hivyo wewe mahali unapoenda, mahali unapoishi, kama ni plot, kama ni kazini, kuna watu wanaweza toa ushuhuda. Ama wanasemaga angĩkorwo ahonoki nĩ aya, matu-inĩ gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ. Mwathani arogocwo. Si tusimamie ukweli, si tusimamie hii tuliachiwa, hii ibada tuliachiwa, the service yenye tuliweza kuashiwa ili tuweze kumfurahisha huyu Mungu. Let's have fire that can solve problems. If you have the fire of God, you are able to solve other people's problem, including yours. Let us not be problem makers. Inasemekana ukiona so and so hapo, mambo imeharibika. Ni so and so alikuwa huko, hakungepatikana njia. Sikue story imebadilika. Ukiona elder fulani mahali hapo, msiwe na wasiwasi, mambo itakuwa sawa sawa, kwa sababu you are able to solve the problem being with the Holy Spirit, the good fire. Satan always extinguish the spiritual fire. Shetani kazi yake ni kuharibu, Kusabaratisha kazi njema inayofanywa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni letu tujue ya kwamba tunahitaji kujua mbinu za shetani, tuweze kumkanya, tuweze kusimama wima, ili anapotafuta nafasi ya kuingilia hataweza kuipata, kwa sababu tumesimama wima katika hii moto ya Roho Mtakatifu. Na nitakapokuwa nikimalizia, sitawaweka sana. Kuna mambo saba nitaweza kutaja tunayohitaji katika maisha yetu ili huu moto tunaongea kuhusu uwe ndani yetu, na ili tuweze kufanya the service that we are called for and we are able to restore the good fire. So we are having the points on how to restore the Holy Spirit fire. Number one, we need to remove the ash. Remove the ash. Jivu. Na hii tumeliona katika mambo ya Lawi. Hapo tumeweza kusomewa. Wakati Aaron alikuwa anaambiwa na Musa waende na wana wake wakaweze kuteketeza, waliambiwa wakatoe moto. Nami nasema siku ya leo, ili tuweze kurejeshewa huo moto, we need to remove the ash. Na unajiuliza, ash ni nini? Jivu ni nini? Jivu ni dhambi zenye sisi huwa tunazifanya. Najua ukijiangalia hiyo wiki mzima ama huu mwaka tulipouanza Januari mpaka saa hii, unajua ni wapi umepitia. Nimejua ni wapi nimepitia, ni yapi nimefanya kinyume na Mwenyezi Mungu. Anasema ya kwamba tuondoe jivu. Kiburi kimetujaa katika nyumba ya Bwana. Hatuwezi kuwa tumenyenyekea. Tunataka kuonyeshana ni sisi tunasema, ni sisi tunajulikana. Kama sijasema haliwezi likafanywa. Ole wetu, kiburi inatakikana iondoke. Hatred, tunachukiana. Hata kuna wakati kuna watu hapa, ama si hapa ni kwetu, wanaweza kuwa hawezi salimiana. Huwezi salimia mwenzako. Hata mnaketi kiti, akijaribu umuone ndiye yule ako ile kona, unapiga kona hiyo ingine, unakaa huko. Na kuna wimbo our sister yule tumekuja na yeye anapenda sana kuimba. Ule unasema geithia mundu umwire niwikite atia? Geithia mundu umwire ni umwendete, mwoe moko na igũrũ mũgoce Ngai. Rĩu tondũ mũtiraiguithania na ũcio hihi nĩ aikarire hau, wonaga arũga ũyũ agathiĩ akageithia ũcio ũngĩ, you know, hypocrisy in the house of God. Lazima tuondoe jivu ili tuweze kupata the Holy Spirit fire. Tuko na jealousy. Ukiona mwingine ananawili, mkiona mwingine anabarikiwa, ukiona mwingine Bwana amembariki na gari, ukiona amembariki na shamba amejenga, unashikwa na wivu, unaona ukamalize, ona ndũngĩrara toro ũgĩetha gwa gũthiĩ. Mwathani atũiguĩre tha. Wivu tuondoe kati yenu, kati yetu tuiondoe, ili tuweze moto kuendelea kuwaka. A rebellious spirit. Kuna watu kuja kanisani, ninasema mimi ndio kusema, hata elders wakisema sitafanya, na kwa sababu labda niko na nguvu, Mungu amenibariki, nitasema sitatenda hilo, watajua mimi ndio kusema, atakuja kunitafuta. A rebellious spirit. God is telling us he doesn't require it in the house. Competition. We keep on competing in the house of God. Who are you competing with? Sisi wote tunatafuta uhai. Sisi wote tumeitwa. Sisi wote ni kwa utumishi. Mungu atusaidie. We are not competing with anybody. But we are looking to the cross. Jesus Christ is our example. So kama tuna compete, tu compete tukikimbia katika msalaba. Lakini si kucompete Mungu mtu na mwingine. Hilo hautaweza kupata faida In any case, you just get the pain that comes with it. Bwana asifiwe. For the fire to continue burning, we need to remove the ash. Every sin is forgivable. Hakuna dhambi litaje linene haliwezi likakosa kusamehewa. Kwa hivyo usione kama wewe ni mchafu sana. Nisijione kama niko mchafu sana. Hakuna lile hawezi akasamehe. Na yeye akikusamehea ni vizuri ukatue mizigo yako na useme ya kwamba kuanzia leo nitatembea na wewe Mungu na sitakuacha. Bwana asifiwe. Jambo la pili, it's good to have the firewood, and the firewood is the Holy Spirit. You may be having the light. The light is knowing Jesus Christ. Lakini unaweza kuwa huna heat, and the heat is the Holy Spirit. So tunaye mwongozo. Tumeongozwa na neno la Mungu, is the light to our path and to our feet. Yeye anatuongoza, anatupa ule mwangaza, lakini joto ya kuweza kupropel, ya kuweza kuendelea inapeanwa na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, we need the word of God. Hatuwezi ishi bila neno lake Mungu. Kila wakati, kuna wakati mtu hupitia magumu na unachukua Biblia, hujui usome wapi, lakini ukiomba uambie Mungu, naomba unipe neno la saa hii, kile ninachokipitia saa hii, naomba ukanipe neno. Nakwambia unalifungua neno na Mungu ni mwaminifu, anakupa neno. Ni vizuri tukule hili neno kila asubuhi. Siku hizi tumeenda social media na kila saa unapata watu wako TikTok. Yaani masaa yetu mingi tunaitumia kwa social media. Neno la Mungu unapata, hata ukipata neno unapita hiyo, unataka ile mshene yenye iko katika nchi yetu hata dunia. Lakini ni ombi langu, neno la Mungu halibadiliki. Vile lilivyokuwa mwanzo, hiyo miaka yote halibadiliki. Na neno la Mungu ni uhai. Tulitafute, tulitafune na tuliweke ndani yetu, liwe ninaongea ili tuweze kuwa na moto. Jeremiah 23 and verse 29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjavyo mwamba vipande vipande. Hilo ni neno la Mungu. Linaweza kuvujavuja, na akivujavuja ni yeye tu anaweza kurudisha. Tunasema ni finyange. Ni vizuri kukaa tukifinyangwa. Wakati tumetoka katika njia za haki, anatufinya, anaturudisha, ili huu moto usiwahi toka ndani yetu. It is always good to meditate on the word of God. Na angaliaga wakati makaa huwa inachomwa, unapata ni moshi tu unaona ikitoka kwa mashimo, moto huuoni. Lakini tunajua ya kwamba moto unaendelea kuwaka ndani ya mchanga, lakini kila kitu tunaona ni nini? Ni moshi. So when we read the word of God, watu utakuwa umejaa moto huko ndani yako. Watu ni moshi watakuwa wakifanya nini? Wakiona na wanatamani kusema ule moto wa Elizabeth, huo moto na uhitaji. Bwana asifiwe. Watu wanaweza tamani moto yako. Watu wanaweza tamani kusikia kutoka kwako kwa sababu ya ule moto uko ndani yako. Tukae kama makaa, ya kwamba moto uko ndani umejaa kabisa, lakini kile kitu tunaona ni moshi. We just see the result of that fire. Bwana asifiwe. Jambo la nne, prayer and fasting. Na hili linakaa gumu sana kati yetu wana PCEA. Lakini kama kuna wakati tunahitaji kufunga na kuomba, ni wakati huu. Mambo imekuwa magumu. Yale yanaendelea chini ya bahari, yale yanaendelea katika nchi kavu na pia katika hewa, ni mambo magumu sana. Na kama hujasimama wima, kama Hujasimama katika nguvu zake Mwenyezi Mungu, upepo wowote unaweza kukuangusha. Siku hizi kuna mambo ya Illuminati, na sana sana watoto wetu wanaingia katika haya mambo hata bila wao kujua. Unapata mambo inawakuzungusha, inakuzungusha, hata inaweza kukumaliza. Magonjwa hujui ilitoka wapi, hujui ni nini kinachoendelea, lakini waliweza kuingizwa kwa mambo kama haya. Ni wakati wetu kama wazazi tuweze kusimama wima in prayer and fasting. Let us see God. Hebu tumtafute Mungu, na wakati tunamtafuta yeye hupatikana. Bwana asifiwe. When you feel your fire is going down, pray and fast. That is the only way. Hiyo ndiyo dawa ya moto kurudi juu. Bwana asifiwe. Jambo la tano, you need sometimes to rest. Ni wega kuhurũkaga. Na hata katika kanisa letu la PCEA tunaona wachungaji siku ya Monday wao hupewa siku ya kufanya nini? Kupumzika. Hata ukikuja katika ofisi huwezi ukapata mchungaji. Hata wakati mwingine anaenda likizo. Yeye anatumika katika nyumba yake Bwana, lakini mtu huchoka. Wakati umesikia kama umechoka, kuliko kuharibu madhabahu, kuliko kuharibu ulicho nacho, ni vizuri to take a step back and relax a bit so that you can be re-energized. Mwana asifiwe. Ti wega gũkaga ũtarĩ na mwaki, ũgoka kũharia mĩaki ya arĩa angĩ tondũ wĩ mũnogu. Amba ũthiĩ ũhurũke, ũcoke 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 ũrĩ na hinya mwerũ. Mwathani arogocwo. Reke tũtige gũtuĩka ihingo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ arĩa angĩ. Nĩ wega kũmenyaga nĩ harĩ bata kũhurũka tondũ mũndũ nĩ anogaga. Even God himself, he created for 6 days and on the seventh day he rested. So it is normal. Rest. Hata katika nyumba zetu umefanya biashara mwaka mzima, umetafuta pesa, umetumia katika nyumba yake, umepeana kwingine, wakati kuna maombolezo unatoa, yani umezitumia, lakini huwezi pata zako za kwenda kurest. Ni vizuri unachukua wakati na familia yako, unasema sisi tunaenda kupumzika. It is good and healthy. Bwana asifiwe. And when you do that, you get energized once more and you are able to continue serving. Bwana asifiwe. By resting, you are able to reignite your spiritual fire. Ukienda upumzike, you reflect, you look at your life. Unajua wakati umenyamaza mahali, unajua Roho wa Mungu hukuongelesha na kwambia, na hapa Elizabeth, hii njia haiko sawa. Lakini where you are up and down kila mahali, hapati Roho Mtakatifu hapati nafasi. Anataka a quiet place. Ukaweza kunyamaza, ujisikirie, withikĩrĩrie. Nĩguo nĩ wega gwĩthikagĩrĩria rĩmwe. Ũkaigua nginya mwĩrĩ ũcio waku ũrakwĩra atĩa, ũkaigua mũndũ wa na thĩinĩ arakwĩra atĩa. And this one can only happen when you are resting. Number 6, you need to give your sacrifices in the house of God. Nĩ tũnegenaga mũno ta rĩu hihi, na nĩ ndona ũrĩa Ngai amwĩkĩte wega, matoleo yenu mnajaribu, lakini unapata miongoni mwetu kunao wanasema hii kanisa hata nitahama, kazi yake ni pesa, pesa, pesa. Wanatuitisha pesa kila saa. Kwani wanafikiri tumetoa wapi? Na wanaona vile economy iko baya. Lakini nimekuja kuambia it is good to give your sacrifices in the house of God. Kũrĩ mũini wa rwĩmbo rainire arauga atĩ niĩ nĩ ndĩtwaraga kĩgongona gĩakwa nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩgetha rĩrĩa magongona mangĩ mokĩra, kĩgongona gĩkanjarĩrĩria. Rekei tũrehage magongona maitũ kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria. Niĩ nĩ njũĩ kĩgongona gĩkĩ kĩananjarĩrĩria. Niĩ nĩ njũĩ riri wakwa ta rwĩmbo rũrĩa tũinire waumire handũ haha. Bwana asifiwe. Koguo kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ roho.
Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo ũrarĩ na nganja, ndora ndĩ mũira. Mwathani arogocwo atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. But you have to give your sacrifices here kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ili ya kwamba wakati vita imetokea, kunaye itakuwa ikiongea na kunena juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. It is not a loss. Tigote. Nĩ tugaga nĩ gũte. Gũkũ ti gũte. Reke ihĩngĩcanagĩre nyũmba-inĩ ya baba. Mwathani arogocwo. Reke indo ciaku ihĩngĩcanagĩre gũkũ, ũtekũmenya ciathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ. Ũyona ti wĩra waku kũmenya ũrĩa ciĩkaga. Wĩra waku nĩ gũcirehe, ũgacitiga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkera baba, ĩ githĩ nduona nani rĩ, tũtigĩtwarane nawe. In Ecclesiastes 11 and verse 1 inasema, tupa mkate wako juu ya maji, kwa maana baada ya siku nyingi utaupata tena. So unapoleta your sacrifices, unapoleta sadaka zako hapa, ni kama umetupa mkate wako, na kwa muda utaweza kuupata tena. Na wakati utakuwa ukiupata, utakuwa mtamu. Bwana asifiwe. Utakuwa umepigwa maradufu, utakuwa umeongezwa mara 30, 60 and 100%. That is what our God does. Usichoke. Unaona kama umepeana na umefika mahali ukasema nimepeana sana na sioni manufaa, nimekuja kukusihi, peana na usichoke. Yule aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Bwana asifiwe. Tunapopeana mali zetu zinaweza kueneza Injili. Watu wengi wanaweza kumjua Mungu. Ninakumbuka kuna wakati tulikuwa hapa tukiwa wanainjilisti. Wakati tulikuwa tunaenda kuhubiri tukiwa na punda, tulikuwa katika pale panaitwa ile Geshagi, district ya Geshagi. Na tukamhubiri Mungu huko tukiwa na punda, juu ya punda. Na haikukosa kutufanya tulivyo siku ya leo. Mtumikie Mungu, usichoke kutumikia Mungu. Usichoke kupeana vipawa zenu, kwa sababu hiyo kazi tuliweza kuifanya kwa sababu ya matoleo iliyokuwa mahali hapa. Na ninawaambia ukweli, tukiweza kushikilia the evangelism group, let me tell you for sure, pesa zenye zitapatikana hapa, hata katika development, hata katika zile vitengo zingine na vikundi, hamtakuwa mking'ang'ana. Hakuna mng'ang'ano. Kwa nini? Mumeshikilia pahali palipo pa kanisa. Yesu alianza kanisa na sisi ndio kanisa. So kazi yetu ni gani? Kueneza Injili, kusimama katika holiness and the righteousness of God. The rest he knows how to do it. Bwana asifiwe. Hatutang'ang'ana kupata pesa katika nyumba yake. Hatutang'ang'ana kupata pesa za development. Hatutang'ang'ana katika vikundi. Kama saa hizi tunaelekea guild, tunatakikana kutoa pesa. Watu wengine wanajiuliza wameweka hizo pesa mingi hivyo tutatoa wapi? Lakini nataka kukuambia, ukimtumikia Bwana na kile kidogo ulicho nacho, Ngai witũ ndaroraga. Ona mũtumia ũrĩa waheanire gathendi kamwe augire ũyũ nĩwe waheana indo iria nyingĩ mũno. Mwathani arogocwo. So it is not the quantity, it is not how big it is, but it is that heart that is giving. Bwana asifiwe. Philippians 4:17 says, si kwamba natafuta sana yale matoleo, bali natafuta sana ile faida itakayozidi sana kwa upande wenu. Bwana asifiwe. Ndicugurikaga na kĩrĩa ndutaga. Ndiendaga kũmenya ciathiĩ gwĩka atĩa. Kũrĩ tugaga atungatĩri nĩcio marĩaga, makoragwo na mũcara. Nĩ kũrĩ tugaga evangelist nĩcio marĩaga, nĩkĩo mahana ũguo mahana, nĩ athaka. Ta rĩu tũngĩrora evangelist witũ harĩa e sawa, na no tuge nĩ ciarĩaga. Ũcio tiguo wĩra waku.
Tiguo wĩra wakwa. Lakini ile faida itakayozidi sana kwa upande wetu ndio tunastahili kuangalia. Bwana asifiwe. It is so refreshing when we give in the house of God. Na ya mwisho na masamba, it is good to have a fellowship. Ndũgatiganĩrie gũtũngana kwa arĩa metĩkĩtie. Because sometimes you may be down feeling like you don't want to pray because of what you are going through. But I want to tell you, when the other person knows what you are getting through or going through, atasimama katika pengo na atakuriria, naye Mungu ataweza kusikia. So don't neglect the fellowship of the believers. Kuja kanisa si hasara. Hiyo masaa umekaa hapo sio hasara. Kunayo faida kwa sababu watu hupeana joto, wanashikishana joto na mnaendelea safari mkiwa pamoja. Ni vizuri kujua our enemy is Satan and he keeps on extinguishing our fire. It is also good to use the fire of God with love and maturity. Kama umepewa moto, utumie ipasavyo. Kama Mungu amekuinua, uko na kipawa cha uombezi, kuja uombe, uweze kupeana mahitaji ya watu mbele zake Mwenyezi Mungu, lakini si kusabaratisha. Kama umepewa la kupreach, kuja upeane neno kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kama umebarikiwa na uongozi, unaongea vizuri, ni vizuri uongeleshe watu vizuri, ukijua ya kwamba hata wewe na wao wanatafuta uhai wake Mwenyezi Mungu. We use the fire with a lot of maturity and a lot of love. Lakini si ile tunasema, no niĩ no ngũnine na mwaki ũrĩa ndĩnaguo. Ĩ nĩ ũramenya mwaki ũrĩa ndĩnaguo hihi? Niĩ ndũgathake na niĩ, niĩ no ngũnine. Nikwambia ya kwamba ukiendelea hivyo ama ukifanya hivyo, hiyo moto itachukuliwa. Ona mũthigari nĩ akoragwo ahetwo mũcinga na angĩhana ta ara misbehave atuĩke threat kũrĩ arĩa arangagĩra, nĩ gwĩkwĩkagwo atĩa? Atunyagwo mũcinga. Koguo ona ithuĩ roho ũrĩa twĩ naguo nĩ tũũhũthĩre wega, tondũ twaga kũũhũthĩra wega mwene guo nĩ akũũgĩra. Na nĩkĩo ũkoraga mwene roho ũrĩa manjĩrĩirie naguo nĩ wathire, rĩu ahanire mũkebe, na tondũ nĩ arenda kuonania na mwaki ekaga managĩ. Reke Ngai atũiguĩre tha to maintain the roho wa roho mũtheru, na nĩgetha mwaki witũ ũthiĩ ũgĩakanaga. Bwana asifiwe. Nataka tusimame na niweze kuita Eunice aweze kutuibisha a worship song ili tujipeleke mbele zake Mwenyezi Mungu. Tumwire Mwathani, ithuĩ nĩ tũũrĩte, mwaki witũ nĩ wahorire na tũtiũĩ wahoreire kũ, no nĩ tũkwenda gũcoka kũrĩ we Mwathani. Tũcokie na wendo, ũtũcokie ũtwendete, na nĩgetha mwaki witũ ũthiĩ na mbere gwakana, tũgũtungate twĩna mwaki. Welcome, my sister.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze, oh, unitawale Bwana, unitawale, unitawale Bwana, unitawale hadi mbinguni Bwana, hadi mbinguni, hadi mbinguni.
Dhambi zangu ukanirejeshe kwako.
Uniongoze Bwana, uniongoze, unishike mkono Bwana, nishike mkono,
Nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda kũiganwo nĩwe, nĩngwenda kũhũranĩrwo mbara ĩno nĩwe. Nĩndĩtongoretie, lakini nataka sasa uniongoze.
nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Akũnyite guoko, akũrũĩrĩre, aweze kukusimamia. Muite huyu Mungu kwa sababu wako hapa. Ita huyu Mungu kwa sababu yeye husikia. Yeye angali karibu na moyo uliombodeka, ako karibu na moyo wako, anataka kuingia. Anasema ako mlangoni akibisha, anataka aingie ndani yako, anataka akupiganie, anataka akuakishie moto ingine. Mulilie huyu Mungu, ita huyu Mungu, ita huyu Mungu akupe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utaweza kupigana vita. Roho wa Mungu akiwa ndani yako utaweza kusimamisha boma lako. Yale yamekuwa yameharibika, ukiitisha Roho Mtakatifu ataweza kukupigania katika huduma yako. Muite huyu Mungu, lilia huyu Mungu, lilia huyu Mungu. Yeye ni mweza, yeye habadiliki, yeye habadiliki vile alivyokuwa hata sahi angali hivyo. Tumtukuze huyu Mungu, tumfurahie huyu Mungu, tumpende huyu Mungu kama vile hatukuwa tumampenda. Aturudishie moto, moto tulioanza nao akaturejeshe. Mungu atusaidie kwa sababu yeye ni mwema. Asanti Mungu, asanti Baba. Tunapoendelea katika hayo maombi, labda umejihisi ya kwamba ungeteka huyu moto, tukasema ya kwamba unakuwa na light na hata labda hata hiyo mwangaza hunayo, hujamuitikia Bwana Yesu awe ndani ya maisha yako. Ningetaka kupeana hii nafasi ili ukaweze kujitokeza, usione haya kwa umati huu, naye hataona haya juu ya maisha yako. Kama ungetaka kupeana maisha yako ili muanze na Mungu, ili akupe Roho Mtakatifu na ili akakuendeleze, wakati wako ndio huu, ili ukapeane maisha yako kwa Mungu. Ni nafasi yako ukaipate. Monene ma na gotire Ngai ũngĩ tawe, wewe Ngai, haleluya, monene ma na gotire Ngai ũngĩ tawe,
Wewe Ngai wewe Ngai
wewe Ngai, haleluya, monene ma na gotire
Ngai ũngĩ tawe.
Tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu ya nguvu zako na uwepo wako. Tunasema ni asanti kwa sababu umenena na mioyo yetu. Asanti kwa sababu wewe Mungu humega mkate mahali watu wako wanaokula, Bwana wa gari. Tunakushukuru kwa sababu umetunenea. Neno lako huweza kukata pande zote mbili. Mahali sisi tumekatwa Bwana, tunaomba ukatusamehe, na ili tukarudi katika njia zako tukatembee na wewe. Tumetembea katika mioto mingine na Bwana hujafurahia, lakini sasa tunatubu hizo dhambi tukiomba tukaongozwe na moto wako. Kuanzia sasa kuendelea mbele Bwana, katika maisha yetu moto wako utanawili. Katika maisha boma zetu Bwana, moto wako utawaka pale. Katika madhabahu hii moto wako utaendelea kuwaka. Utaweza kuinua watu wako, utaweza kuwashughulikia kwa maisha yao. Mahitaji yetu Bwana utatukumbuka. Kilio cha mioyo yetu Bwana unakibeba. Tumetua mizigo yetu kwako, tukiomba tukachukue yako Bwana. Your yoke is light, O God.
Tunaomba tukatembee na wewe, washa moto wako ndani yetu. Tunataka Bwana kukuona. Enda nasi na ukatubariki, na huu moto usikawahiisha. Na wakati tunajihisi kama inaisha, ukatusaidie kusimama katika pengo, kukutafuta na kutafuta uso wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. God bless you.
Wow. Hey, Elizabeth, tumeona moto haujazimika. Hata wakati ulienda pale, tumeona moto bado unaendelea kuwaka. Mungu akubariki sana na aendelee kukuinua. Tunashukuru Mungu. Aliye na masikio si amesikia? Naye Roho wa Bwana aendelee kutawala ndani yenu. Aendelee kufanya hiyo neno iendelee kufanya kazi ndani yenu katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu tutaimba wimbo wa tenzi 144, na kabla tuimbe, wanagishagi unaombwa mbaki baada ya ibada. Na tena tuko na revival, Pentecostal revival. Kwa hivyo msiende, wale walikuwa huku Thursday na wale walikuwa Friday na wale walikuwa Saturday, kuna ushuhuda ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni na tumebarikiwa kabisa. Kwa hivyo hata leo tunajua moto itaendelea kuwaka. Kwa hivyo mtabaki ndio tuendelee, tumalizie na hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama na ili tuimbe wimbo wetu wa tenzi ndio tumalizie. 44, 144, kwa ya mtu 144. Endelea, ninazidi